Mimi kwa majina naitwa Dorothy Baltazar Kimati. Nimetokea kwenye taasisi inayosindika vyakula visivyokuwa na kemikali inayojulikana kama Chaba Popo Food Product. Kampuni hii ni kampuni ambayo imebuni utengenezaji wa ndizi ya crisps, viazi, karanga, mihogo. Tumebuni hivi vitu kwa sababu tumekuja kugundua kwamba mazao mengi yanaharibika shambani na wakulima wanakosa kipato kutokana na uharibifu wa mazao wanayoyalima na hawapati soko kwa wakati. Kwa hiyo tukaona tutengeneze, tusindike ndizi, mihogo, viazi ili kumpatia mkulima kipato na vile vile kuipatia serikali yetu kipato kwa kupitia kulipa kodi. Kweli kabisa mimi ni mjumbe kwenye kikao cha maandalizi ya siku ya mwanamke duniani, na vile vile pia mimi ni mbunifu. Baada ya kuona changamoto za maisha zilivyokuwa ngumu, nikabuni ni nini nitakachokifanya kama ajira hamna, ajira zimekosekana, kumbe naweza nikajiajiri mimi peke yangu kwa kutumia ubunifu nilionao. Hivyo moja kwa moja nilianza ubunifu wa kusindika ndizi, na hatimaye sasa hivi ndizi hii imeshapata alama ya ubora ya TBS, imeapprove kimataifa. Ina barcode kama unavyoiona, ina vile vile inalipa mapato TRA. Wito wangu, naalika wamama, vijana, wasichana mnaomaliza shule, msisubiri kutaka ajira. Buni kitu chochote ambacho kinaweza wewe kukupeleka popote na ukafanya bila kuvunja sheria za nchi. Unaweza kupata kazi kwa kujiajiri mwenyewe na ukaajiri na wengine ambao wako nyuma yako. Kwa hiyo nawakaribisheni wanawake wote siku ya mwanamke duniani ambayo itafanyika Kwimba. Vile vile hata wababa mkaja mkashuhudia wamama ni kitu gani wanachofanya. Wamama wote ambao tupo nyuma ya mama yetu Mama Samia. Ni maonyesho tu mazuri na mtaona clips nzuri na mtakula kwa wingi. Karibuni mjionee, na mafunzo vile vile mtapata kwa kupitia Chaba Popo Food Product.